Ibada hii takatifu ambayo tumeiandaa kwa lengo hili maalum kwa ajili ya kumwombea, kwa ajili ya kumsindikiza mmoja wetu ambaye ametangulia kurudi kwake, aliyetuahidi kwenda kutuandalia makao. Tuko wengi na kutoka sehemu mbalimbali. Kama angejitokeza mtu anafanya sensa kujua ni wangapi tuko hapa, ni nani, na nina uhakika pia na wengine kuwa angekosea. Angekosea kwa sababu gani? Asingemweka ndugu yetu Padre Phocas Amandus Massawe katika idadi ya walioko hapa. Ndiyo. Na angeendelea kukosea, kwani asingemweka Bwana wetu Yesu Kristo kati ya idadi ya walioko hapa. Wakati ni dhahiri kuwa pale walipokusanyika wawili watatu kwa jina la Yesu, na Yesu mwenyewe anakuwa katikati ya watu hao. Na haya tunasoma katika Injili ya Mathayo sura ya 18 aya ya 20. Tazama hawa wawili, hata kama hawawezi kuongea na sauti yao tukasikia kama tunavyoweza kusikia sauti zetu, ni hakika wapo pamoja nasi. Namna yao ya kuwepo pamoja nasi imebadilika, lakini haimaanishi kamwe kuwa hawapo pamoja nasi. Tunasadiki bila shaka kuwa ndugu yetu mpendwa Padre Phocas Amandus Massawe yuko hai na yuko pamoja nasi, tena yu hai ndani ya Kristo aliyemwamini na kumtegemea. Ndiyo, Padre Phocas yu hai, nasi wote ambao tunaamini, sidhani kama kuna mmoja mwenye hofu na hilo. Mashaka yetu yanaondolewa na maneno ya Kristo aliyesema, mimi ndimi ufufuo na uzima, yeye aniaminie ajapokufa atakuwa anaishi, na kila anayeishi na kuniamini hatakufa kamwe. Injili ya Yohane sura ya 11 aya 25 mpaka ya 26. Ni ujumbe tuliopewa katika Injili ambayo tumeisoma ili tuweze kupata tafakari hiyo na tuweze kukumbushwa ukweli huo, na daima tuishi kwa matumaini. Katikati ya majonzi yaliyotugubika, sauti ya Padre Phocas inayopenya katika masikio ya mioyo yetu ina ujumbe huu: nimevipiga vita vilivyo vizuri, mwendo nimeumaliza, imani nimeilinda. Nanyi mababa zangu maaskofu, mapadre wenzangu na watawa wote, ilindeni imani ili nayo iwalinde. Sauti yake inaendelea: nanyi ndugu zangu, jamaa zangu na waamini wote niliowahudumia katika uhai wangu, Katika parokia za Kanisa Kuu la Jimbo la Moshi, Yesu Kristo Mfalme, Roho Mtakatifu Rawia, Mtakatifu Martini de Porres Mwananyamala na parokia ya Roho Mtakatifu Reha, na katika vituo mbalimbali vya shirika ambavyo nilivihudumia na wana shirika langu la ALCP OSS niliyowahudumia kama mkuu wa shirika kanda. Punguzeni mizigo maishani mwenu ili mupate kustahili kupita katika njia nyembamba ambayo ndiyo pekee inayotupeleka mbinguni kwa Baba. Anaendelea kutukumbusha na kutuasa, nilikuwa na uwezo wa kutembea nipendapo, leo siwezi. Ni lazima mnibebe. Nanyi ambao kwa upendo mmekuja kuniaga na kuniombea kwa Baba Mungu, msiache kutenda mema katika maisha yenu, kwa kuwa utakapofika muda ambapo hamwezi kutembea tena wala kuongea, yale mema ambayo mtakuwa mmetenda ndiyo yatakayotembea na kuzungumza. Tumesikia wasifu wa kaka yetu huyu, wa baba yetu huyu. Ni wasifu uliojaa mengi, ulioshiba, na tunaweza kukumbuka wale ambao walitufundisha hasa katika kipindi kile cha Opus. Takumbuka jinsi ambavyo alikuwa anasisitiza mambo muhimu ya maisha yetu na hasa kama wanajumuiya wa shirika hili la maisha ya kitume. Na hivi leo tunapomsindikiza, tunapaswa kuendelea kusikia hayo yanasema nasi, yale mengi aliyoyatenda kwa ajili ya shirika, kwa ajili ya kanisa, kwa ajili ya na wafamilia ya Mungu. Hayo ndiyo yanayotembea na hayo ndiyo yanayozungumza nasi. Na hivi na sisi anapopatia ujumbe huu ambao nakwenda kuufikisha kwenu, tukumbuke daima kutenda yaliyo mema, kutenda yale ambayo yanaendana na sababu ya kuumbwa kwetu, baada ya kumjua huyo muumba wetu na tukampenda, na katika kuishi upendo huo tukiwa tunamtumikia, tuhakikishe kwamba tunamtumikia vyema na hasa kupitia jirani zetu. Na hapo kila mmoja ajitafakari, kwa sababu kile ambacho kinatuvusha kwenda kwa Baba ni hasa hapo kwenye utumishi. Tunatumikia vipi? Hivi tunapendana? Tunawapenda jirani zetu? Tunakumbushwa na neno la Mungu daima kwamba huwezi kujidai kwamba unampenda Mungu na huku unamchukia jirani yako. Hapo unakuwa ni mwongo, na madhara ya uongo tunayajua. Tunashindwa kuwa huru. Na Mtakatifu Yohana ametueleza vizuri, ukweli utawaweka huru. Na tukiishi katika ukweli huo, tutatekeleza vyema majukumu yetu, miito yetu, na hayo hata tutakapoondoka katika ulimwengu huu yatabaki yanatembea na kuzungumza kati yetu. Ndugu yetu Padre Phocas Amandus Massawe, katika ukimya wa moyo Anarudia katika mioyo ya masikio yetu maneno tuliyosikia katika somo la kwanza akisema, najua wazi mkombozi wangu yu hai, anaishi. Mwishowe yeye atanipa haki yangu hapa hapa duniani. Na baada ya ngozi yangu kuharibika hivyo, nitamuona Mungu kwa macho yangu mwenyewe. Mimi mwenyewe nitakutana naye. Mimi mwenyewe na si mwingine nitamuona kwa macho. Naamini hayo ambayo ameyaadhimisha katika maisha haya, na hasa kumshusha Kristo kati yetu akiadhimisha Ekaristi Takatifu, huyo aliyemuita na kumtuma hatamwacha aangamie katika moto wa milele. Aliadhimisha hayo kwa imani, na tunaamini atayaona katika huo uhalisia wote, katika ukamilifu wake. Na maneno haya yasibaki tu kwake, bali hasa kwetu ambao bado tunao muda ambao ametupa kila mastahili yetu, tuutumie vyema na tujitafakari vyema, hasa kuyaishi haya kwa imani kuu, ili hatimaye tuweze nasi kama tulivyosikia katika neno hili kuyafikia na kuyafaidi hayo. Tumsindikize kwa sala zetu, ikiwa twalazimika kulia kwa sababu ya hali yetu ya kibinadamu, basi machozi yetu yawe sala, tena sala ya shukrani kwa maisha na imani yake na kwa huduma ya kipadre ambayo ameifanya katika kanisa. Ikiwa sisi wanashirika tunalazimika kulia, machozi yetu yawe sala ya shukrani kwa Mungu, kwa sababu baba huyu ni miongoni mwa mapadre wa kwanza wa shirika, tena miongoni mwa wachache ambao walipata kumfahamu mwanzilishi wa shirika letu, mkumbukwa Padre Bernhard Bender. Ndugu zangu wapendwa, kama ambavyo tumesema, Bwana wetu Yesu Kristo yuko pamoja nasi, na hili ndilo linatuongezea tumaini na faraja. Ndivyo ambavyo siku zote amefanya. Hawaachi wanadamu katika mahangaiko yao, bali huja kushiriki taabu zao na kuwatia moyo na kuziondoa taabu zile, au kuwapa moyo wa kuzipokea kwa matumaini taabu zile, kama mapenzi yake ni kuruhusu changamoto zile ziwaimarishe na kuwakumbusha hali yao, wajitambue katika ubinadamu wao. Na hili napenda kulishuhudia kwa mara ambazo nimeweza kuongea na Padre Phocas akiwa katika ugonjwa na katika maumivu. Kwa kweli alikuwa ni mmoja ambaye anatoa matumaini kuliko yule ambaye amekwenda kumtizama na kumpa pole. Ukienda kumuona hawezi kuinuka, lakini anakupa faraja. Anakuambia naendelea vizuri, nitapona. Haukusikia akihangaika. Na hata kabla ya kifo chake nilibahatika kufika pale hospitalini usiku kama lisali moja hivi kabla ya kifo chake. Tukasali, alikuwa hawezi kusema ni lolote lile, lakini unaona kama Jicho la ndani linaona na sikio la ndani linasikia, lakini alikuwa katika utulivu mkubwa. Kuna wengine wanapokuwa katika hali hiyo, unakuta anadai na vitu vingine ambavyo unashangaa anataka kuondoka navyo. Na hapa unaweza ukatambua huyu amewekeza wapi. Unakuta mwingine anapiga na mateke toka, unamfukuza nani? Muda ukifika umefika. Na ndiyo maana tunasali na tunaomba daima tufe kifo chema. Si kwamba alikuwa hana maumivu, anayo. Lakini unaona yote haya amemkabidhi muumba wake, amemkabidhi yule ambaye anatambua na anasema, najua wazi mkombozi wangu yu hai, anaishi. Tusali kuomba kifo chema. Rafiki yake Yesu Lazaro alipokufa, Yesu baada ya kufika nyumbani kwao Lazaro, kwa ombi la dada zake Lazaro, Martha na Maria, alilia machozi. Mwinjili Yohane anaeleza tukio hilo la kulia machozi kwa sentensi fupi kabisa katika Yohane sura ya 11 aya ya 35 akisema, Yesu akalia machozi. Tena kuonesha namna ambavyo Yesu aliguswa na kifo cha Lazaro na jinsi anavyoshiriki nasi mahangaiko yanayotupata. Mwinjili Yohane anaandika, basi Yesu akiwa amehuzunika moyoni akafika kaburini. Kama alivyowatembelea Martha na Maria, ametutembelea nasi, yuko nasi. Sisi tulio hai, tuliomzunguka Padre Phocas Amandus Massawe, ndiyo akina Martha na Maria. Yesu amekuja kutupa faraja. Tumemsikia akisema nasi katika neno lake, na hivi punde atatupa pia chakula cha safarini. Anajua bado hatujafika, bado tunamhitaji, na hivi atakuja kwetu, atashuka hapa katika adhimisho la Ekaristi Takatifu, atatukumbusha kwamba uokovu wetu unapatikana kwa njia hiyo ya msalaba, mateso, kifo na ufufuko wake. Na hivi daima anakuwa nasi katika mahangaiko hayo pia na katika furaha, na hata katika tukio hili tunaamini yupo nasi na anakuja kutupa faraja. Yupo kati yetu kutufuta machozi yetu na kuimarisha mioyo yetu. Tuupokee msiba huu kwa imani. Yupo kati yetu kutukumbusha kuwa yuko tayari kutusaidia tukimtegemea yeye. Yuko kati yetu kutukumbusha kuwa nguvu nyingi, afya njema, elimu yetu, vyeo vyetu, mali zetu na vyote vya dunia hii vina mwisho wake, na kwamba itakuwa heri kwetu tukitumia muda huu vizuri na vyote tulivyo navyo kutenda matendo mema na kumwamini yeye ambaye ndiye ufufuo na uzima. Baba yetu huyu ambaye ametutoka, tunamkabidhi kwa Yesu Kristo katika misa hii takatifu ili imfae kumuondolea madoa na mapungufu ya kibinadamu. Tunamkabidhi kwa Mama Bikira Maria, mama wa mapadre, huko aliko Amuombee na kuwaombea wote aliyowahudumia katika uhai wake, ili wapate faraja naye apate faraja kuwaona mbinguni kwa Mungu zamu yao itakapofika. Pumzika kwa amani, ndugu yetu, kaka yetu, baba yetu Padre Phocas. Umetangulia kuwa muombezi wetu kwa Baba. Tuombee ili nasi wakati utakapofika na kwa kadiri ya mapenzi ya Baba tuwe tayari na tumwambie tuko hapa tayari kujiunga naye, nawe tukupate katika miongoni mwa watakatifu na tufurahi kwa pamoja mbinguni. Raha ya milele na mwanga wa milele uangazwe na upumzike kwa amani.